Mtangazaji wa Crown Media ambaye ni Mwijaku maarufu kama DC wa Instagram. Bana DC yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kikazi ya makampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi kwa muda mrefu, na imekuwa ni kawaida kwa Mwijaku kumuona akisafiri nchi za nje. Amekuwa akisafiri na Babalevo, lakini awamu hii ameamua kusafiri yeye mwenyewe, na kipindi anaondoka aliweza kusema kwamba ameamua kumwacha Babalevo kwa sababu ya usnichi ambao amekuwa akimfanyia wa kumkataa kwenye baadhi ya maeneo, na yeye mwenyewe hivi sasa ameamua kumkataa, kumwacha Tanzania na yeye kwenda nchini Marekani. Sasa Mwijaku alivyokuwa nchini Marekani amefanya vitu vingi sana, amekutana na watu wengi, lakini moja kati ya ahadi ambayo aliweza kuiahidi ni kukutana na Roma Mkatoliki, na Mkatoliki mwenyewe ameweza kukutana naye na kuweza kuzungumza mambo mengi sana kwa pamoja. Sasa katika moja ya kitu ambacho aliweza kuzungumza kipindi amekutana na Roma katika video ambayo aliipandisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kumwambia Roma kwamba aache kugawa pesa, kwani ni kitu ambacho yeye hakipendi kutoka kwake. Amekuwa akigawa pesa kwa watu wengi kutoka hapa Tanzania, yani akiwatumia direct kutoka Marekani, na amesema kwamba aendelee kutafuta na kuwekeza kwa sababu maisha ya Marekani ni expensive kidogo, na amegusia kwamba aache kumpa pesa Stamina. Tunafahamu hawa walikuwa wanaunda kundi kwa pamoja ambalo lilikuwa linaitwa Rostam, hivyo amesema kwamba hatakiwi kutoa pesa. Sasa Mwijaku ni mtu wa utani, huenda labda alikuwa anamtania Roma au kuna mambo ambayo alikuwa anazungumza, kwa sababu amekuwa akiongea vitu vingi sana akikutana na watu. Amekuwa akiongea hata vitu vingine pia vikiwa sio vya kweli, labda vya kutunga, vya kukanusha, ili tu kuweza kutengeneza uhusiano mzuri baina ya watu hao, utani wa hapa na pale, kucheka na nini. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea kwa upande wake. Sasa raundi hii amekutana na Roma Mkatoliki, moja kati ya wasanii bora sana wa hip hop hapa nchini Tanzania, ambaye ameamua kuishi zake nchini Marekani. Mwijaku ameweza kusema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinakuja huko nchini Marekani, hivyo atazidi kuwafahamisha watu wa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo salia na page ya ZTV hapa hapa kila siku, ambapo utakuwa unapata taarifa zetu kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, lakini sio tu kusubscribe, kulike video zetu, kucomment vile vile na kushare, lakini usisahau kuwacheki kabisa Sponsored Ads Tanzania, mabingwa kurekebisha account ambazo zimeshindwa kufanya matangazo, na vile vile wanakupa mbinu bora zaidi ya kuweza kubrand biashara yako, yani kupromote. Hawa ni mabingwa kabisa ambao wanapatikana Instagram, wanapatikana TikTok pamoja na mtandao wa X. Na hii ni ZTV.